الله اللطيف بعباده فيما يجري به المقدور، المدبر لهم بحكمته وعلمه، وفي الميسور والمعسور، الذي فاضل بينهم في الذوات والصفات وجميع الأمور، ليبلوهم أيهم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Yeye mwenyewe ndo amesema.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في التقدير والتدبير، المحمود بكل لسان، فله الحمد في الأولى والآخرة، فالحمد لله كنز وتجارة لن تبور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي فاق جميع الخلق في الصبر على الضراء والشكر عند السرور، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان على ممر الأيام والدهور.
Naam, distance ile shida kila Ijumaa huwa amekaa
أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine kukamilisha maudhui ambayo tuliweza kuyaanza katika juma lililopita, maudhui yaliyo na unwani inayosema albalaya wa hikmatuha, matatizo na balaa zinazomfika mwanadamu na ni nini hikma yake.
hizo karibu tena itakuwa ni.
Ama matatizo na balaa, kama tulivyotangulia kusema kwamba ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mja wake, ni lazima awe atamuonja. Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshaipanga kwamba ni lazima mwanadamu amuonje, awe atakavyokuwa, maskini, tajiri, awe na uwezo, asiwe na uwezo, lakini lazima Mwenyezi Mungu amuonje, na ana hikma. Kwa nini Mwenyezi Mungu amuonje mja wake? Tulieleza baadhi ya hikma, na leo hii tunaendeleza hikma za mitihani na balaa kama hizi. Moja katika hikma ya mitihani na balaa zinazomfika mwanadamu ni mtihani, ni al-ikhtibar an imani al-abdi, ni mtihani Mwenyezi Mungu anampa mja kumpima imani yake, aone imani yake iko vipi, imani yake iko sawa sawa ama ana imani ambayo ina kasoro kasoro, yuko sawa katika imani ama imani yake ina dosari. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Sasa hii ni moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake kumpa matatizo, amwangalie imani yake inaregarega ama ana imani ya kisawasawa, atasimama na Mwenyezi Mungu ama na Mola wake vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha hili anasema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi mnatarajia, mnadhania kwamba Mwenyezi Mungu atamwacha tu mja wake aseme mimi nimeamini, mimi nimeamini, bila ya kumpa mtihani kuhakikisha, je, ameamini kweli? Unadhania kwamba mtu ataachwa tu akisema nimeamini basi awe ameamini ataachwa? Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani hilo, lazima ampe mtihani ili apate kufahamu imani yake. Asema Mwenyezi Mungu, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani, tuliwapa matatizo wale waliotangulia kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Alifanya hivyo Mwenyezi Mungu ili apate kufahamu ni nani mkweli na ni nani muongo, ni nani ana imani ya kisawasawa na ni nani ambaye imani yake ni dhaifu, ni Ni nani ambaye ni muumini wa kisawasawa na ni nani ambaye ni munafiki. Yote haya yanakuja baada ya matatizo yatakayomfika huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwaacha tu waumini kwamba wao wameamini basi waachwe tu kwa kile wanachodai kwamba wameamini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hilo haliwezekani, lazima atawapatia mitihani, atawapatia majaribu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka aweze kufahamu ni nani mwongo ama ni nani mchafu ambaye imani yake siyo safi na ni nani ambaye imani yake ni safi. Ndio Fadhil bin Iyad asema, annasu madamu fi afiyatin masturun, watu madhali wako katika hali nzuri, hali ya uzima, hawana matatizo yoyote, hawana shida. Kila mmoja atasema analosema na atadai atakalodai. Mimi nimeamini, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kwa dhati. Kila mmoja atasema lake, lakini asema fa idha nazala bala'un, lakini balaa zitakaposhuka na kumfikia yule mwanadamu, swaru ila haqaiqihim, hapo sasa ukweli utapatikana. Baada ya balaa na matatizo kuwashukia wanadamu, hapo sasa ndipo itapatikana ukweli, uhakika utapatikana. Je, kweli umemwamini Mwenyezi Mungu? Hivi sasa tukikuuliza, utasema umemwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu una afya nzuri, maisha yanakuendelea vizuri, huna matatizo yoyote. Lakini pale matatizo yatakapokufikia, hapo sasa ndipo itajulikana kama kweli una imani ya kweli. Asema Fadhil, fasara almu'minu ila imani, yule muumini wa kweli, muumini wa kisawasawa atabakia katika imani yake vile vile, hatobadilika. Wasara almunafiku ila nifaqihi, na yule ambaye tu anajinasibisha kwamba yeye ni muumini lakini si muumini, ni munafiki. Sasa hapo unafiki wake utajulikana. Hapo sasa unafiki wake utajulikana kwamba huyu si muumini, alikuwa akisema tu. Sasa kipimo hiki kinakuja kwa matatizo ama baada ya matatizo. Yakishakumfika mtu matatizo, hapo sasa ndipo imani yake itajulikana, ni imani ya kisawasawa ama ni imani ya kirongorongo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba watu hawa, watu wa namna hii, wakiwa katika raha ni waumini wa kisawasawa, wakiwa katika shida wao wanatoka katika imani, si waumini tena. Asema Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, katika watu kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kimtego mtego, si wa kweli, wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kimtego mtego. Asema fa in asabahu khairun itma'anna bihi, ikiwa itampata mazuri imfikie kheri, basi huwa ana imani ya kisawasawa, ni mtulivu, ni mmakinifu. Kwa sababu gani? Imempata kheri. Asema Mwenyezi Mungu, wa in asabatu fitna, lakini yanapomfika matatizo, inapomfika yeye mitihani, inkalaba ala wajhihi, hapo sasa atabadilika, atageuka na kurudi nyuma, aone sasa ile njia aliyokuwa akiifuata siyo ya sawa, ama aone kwamba haimsaidii, wacha abadilishe njia nyingine. Kwa sababu kuna katika watu, kuna watu ambao wakishakufikwa na matatizo, wao hata kwa waganga huenda kumwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba amtatulie shida zilizomfika, aona kwamba huyu Mwenyezi Mungu hataweza kunitatulia, atakwenda kwa waganga ama kwa watu wengine ili kuomba usaidizi atatuliwe yale matatizo. Ama kuna mtu katika watu ni katika Waislamu, lakini mfano akapata na matatizo, mfano apatwe na maradhi ambayo matibabu yake yawe ni makubwa, hawezi kuyamudu, akatafuta usaidizi kwa Waislamu Waislamu hawakumsaidia, aingie katika dini nyingine ya Ukristo kwa sababu Wakristo ndio waliomsaidia. Haya ni mambo yako. Auache Uislamu kwa sababu amepatwa na matatizo, akataka usaidizi kwa Waislamu ndugu zake, Waislamu wakose kumsaidia. Hiyo ni sababu anaacha Uislamu anaingia katika Ukristo kwa sababu Wakristo ndio waliomsaidia. Hawa ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kimtego mtego, akipata raha anabakia katika dini, anabakia katika imani yake, lakini akipatwa tu na matatizo anageuka, anatafuta njia nyingine mbadala ambayo ni njia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Pengine hiyo aende kwa waganga ama atoke katika Uislamu kwa sababu Waislamu hawakumsaidia. Sasa mtihani huo atakuwa amefeli. Matatizo yale aliyomletea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kipimo. Mwenyezi Mungu anampima katika imani yake, lakini amefeli, imani yake itaonekana kwamba huyu hakuwa na imani yenye nguvu, imani ya ukweli, bali imani yake ilikuwa ni dhaifu na ni imani ambayo ni ya uongo uongo. Kwa hivyo hili ni moja katika mambo ambayo matatizo yanapomfika mwanadamu ni katika hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumletea yale matatizo, abaki katika imani au amefaulu, atoke katika imani ama aanze kulalamika, imani yake itakuwa hapo imeshuka na atakuwa amejikosesha ujira na amefeli mtihani huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ambalo ni katika hikma ya matatizo inayomfika mwanadamu ni kwamba mara nyingine matatizo kama haya humfika mwanadamu ikawa ni kama adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaqibu almu'min, Mwenyezi Mungu yuaqabu almu'min, anampa mtihani, anamwadhibu yule mwanadamu bilbalaa, kwa matatizo, anamletea matatizo kama adhabu ala baadhi dhunubihi, kwa sababu ya makosa yake ambayo atakuwa ameyafanya. Kuna matendo ambayo atakuwa ameyafanya. Sasa Mwenyezi Mungu hikma yake anamletea matatizo kama adhabu, ili atoke katika yale madhambi aliyonayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo na balaa zinazowafika ni kutokamana na makosa mliyoyafanya kwa mikono yenu. Makosa mliyoyafanya yanaweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika dhiki, katika shida, katika matatizo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wayafu an kathir, anasamehe mengi katika yale tunayoyafanya. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema katika sura nyingine, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau Mwenyezi Mungu angelikuwa anampatiliza mtu kwa kila kosa analolifanya, basi angeliwaangamiza watu wote, wala kusingepatikaniwa mtu atakayeishi katika huu ulimwengu. Lakini wayafu an kathir, anasamehe mengi katika yale tunayoyafanya ni ya makosa, lakini Mwenyezi Mungu hatupatilizi, anatuacha. Na ndio Sayyidina Ali karamallahu wajhahu akasema, ma nazala albalaa illa bidhambi, hakuna matatizo na balaa zinazomshukia mwanadamu isipokuwa ni kwa sababu ya makosa. Balaa hazimshukii mwanadamu na matatizo hayamshukii mwanadamu ila kwa sababu ya makosa anayoyafanya. Wala rufia illa bitauba, wala makosa yale na matatizo yale hayaondolewi kwa yule mja ama kwa wale watu isipokuwa kwa sababu ya kutubia. Kwa hivyo katika matatizo na balaa ambazo tunazipata, nyingine zinatokamana na makosa yetu ambayo tunayafanya. Tumefanya makosa, Mwenyezi Mungu anatuadhibu, na lengo ni tupate kurudi, turudi kwake, tufahamu makosa tuliyoyafanya na tumuombe msamaha.
Imamu Nasai na maimamu wengine, hadithi ambayo ameisimulia Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, asema inna rajula la yuhramu rizqu bidhambi yusibu, hakika mwanadamu mara nyingine hukatazwa ama hunyimwa riziki kwa sababu ya makosa yake. Mwenyezi Mungu anamkataza mja wake kitu fulani ama amletee balaa fulani kwa sababu ya makosa yake aliyoyafanya. Kwa hivyo makosa tunayoyafanya ama vitendo tunavyovifanya mara nyingine vinatusababishia sisi kupata matatizo katika maisha. Katika hikma nyingine, balaa na matatizo huwa zinakuja min ajli an yukhrija al-ujubu min an-nufus. Lengo kuu ni kutaka kuondoa ama kutoa majivuno atakayokuwa nayo mtu. Katika watu kuna watu ambao wana majivuno ya hali ya juu na kujisifu. Sasa kitu kama hiki Mwenyezi Mungu hutaka kukiondoa ndani ya ile nafsi ya yule mwanadamu. Sasa wewe unajivuna na kujisifu na kujigamba, Mwenyezi Mungu akakuletea matatizo ama akakuletea balaa, watu wafahamu sasa, huyu siku zote anajisifu, mbona leo imekuwa hivi? Siku zote anajigamba akitembea akiona kwamba yeye ni yeye, mbona leo hatukumuona akifanya hivi? Sasa matatizo mara nyingine Mwenyezi Mungu anayaleta kutaka kuondoa hiki kitu ambacho kitakuwa kiko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Majivuno pia ni sababu ambayo inaweza kumfanya mtu akaletewa matatizo ili Mwenyezi Mungu atake kukiondoa. Na hili lilibainika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Fathi Makka na jeshi alilokuwa nalo, kuna wale ambao walisilimu siku ile ya Fathi Makka wakaongezeka, jeshi likawa kubwa, kukatokea vita vya Hunaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado yuko Maka hajarudi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha jeshi lake moja kwa moja kwenda wapi? Hunaini, likiwa ni jeshi lililokuwa na idadi kubwa sana, mpaka masahaba walipoona ile idadi yao kwamba ni kubwa, wakajisifu na kujivuna na kujiona, wakasema la nughliba al-yawma min qilla, leo hatuwezi kushindwa kwa sababu ya uchache. Leo idadi hii tulionayo hatuwezi tukashindwa, lazima tutashinda tu. Wakajisifu kwamba watakwenda kushinda katika vita kama hivi. Matokeo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea balaa na matatizo maadui hawa, wakawaadhibu, wakawapiga Waislamu. Waislamu wakawa wanarudishwa nyuma na idadi ndogo tu ya makafiri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipobainisha kwamba hawa sasa washatambua kosa lao, hapo Mwenyezi Mungu akateremsha nusra yake. Mwenyezi Mungu akateremsha malaika ambao waliweza kuwasaidia Waislamu katika hili jeshi wakaweza kufaulu. Lakini hiyo ilikuwa ni baada ya Waislamu kushindwa, na wenyewe wakathibitisha kwamba kumbe wingi sio unaosababisha sisi kushinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwatetea na kuwaokoa mara nyingi sana wakiwa ni wachache, kama katika vita vya Badr walikuwa wachache sana, lakini waliweza kushinda. Lakini sasa kwa sababu jambo lao hili hawakulitegemeza kwa Mwenyezi Mungu, wakaona kwamba wingi wao ndio utakaowafanya wao washinde. Mwenyezi Mungu akawaambia la, haiendi hivyo, wala hamwezi kushinda kwa sababu ya wingi. Na wingi wao waliokuwa nao, lakini wakashindwa na makafiri, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha nusra yake akaweza kuwaokoa. Hapo ndipo wakarudi tena wakapigana na wakaweza kushinda katika vita hivi. Mwenyezi Mungu anasema waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hilo ili kuwatakasa wale waumini Ambao wana kitu kama hicho katika nafsi zao, wanakujiona. Mwenyezi Mungu anawatakasa na apate kufanya nini? Kuwaangamiza wale makafiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha balaa na adhabu na matatizo kwa sababu ya kujiona atakapokuwa nako yule mja. Kama alivyowafanya masahaba, basi anaweza kumfanya mtu mwingine yoyote yule akamletea matatizo ili kuondoa hiyo al-ujubu iliyoko katika moyo wake. Na matatizo ni sampuli nyingi, si matatizo tu ya maradhi, matatizo ama ugumu wa maisha, bali pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukufanyia mtu akawa kwako wewe ni tatizo, asikuletee maradhi, asikuletee ugumu wa maisha, lakini akakuletea mtu, yule mtu akawa ndiye tatizo, ndiyo shida kwako wewe. Na mtu yule anaweza kuwa ni babako, anaweza kuwa ni mtoto wako, kama alivyofanya mtoto wa Nabii Nuh alivyokuwa ni tatizo kwa Nuh. Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani kwa mtoto wake alipokataa kumwamini, na Mwenyezi Mungu akamgharikisha kwa sababu alikataa hata kuingia katika jahazi aliyotengeneza Nabii Nuh. Akamwambia njoo uingie, yeye akakataa. Amwambia saawi ila jabali yusimuni minal ma, nitapanda kwenye jabali, ili jabali litaniokoa na maji, mimi sitoingia kwenye kijahazi chako hicho. Akakataa, Mwenyezi Mungu akamgharikisha. Sasa Nabii Nuh alipata mtihani kwa mtoto wake. Vile vile Nabii Ibrahim akapata mtihani, mtoto wa Nabii Ibrahim akawa ni mtihani kwa nani? Kwa babake. Pale Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Nabii Ibrahim amchinje mtoto wake, huu ulikuwa ni mtihani mzito kwa nani? Kwa yule mtoto ambaye ndiye atakayechinjwa. Ulikuwa ni mtihani mkubwa kwake. Si haukuwa mtihani kwa Nabii Ibrahim, bali ulikuwa ni mtihani kwa kijana anayetaka kuchinjwa. Atakubali? Kama mfano hivi sisi sasa, babako kwambia, bwana, mimi nimeota nikuchinje. Sasa mwenye kuchinjwa ni wewe. Mtihani huo sasa uko kwako wewe, ukubali na uridhie. Ismaili alikubali, akamwambia if'al ma tumar satajiduni insha Allah minas sabirin, alikubali. Sasa ikawa ni achinjwe. Pia inaweza kuwa mtihani, mke akapata mtihani kwa bwanake, na bwana naye anaweza kupata mtihani kwa mke wake. Yaani mume anaweza kuwa ni mtihani kwa mke wake, na mke naye anaweza kuwa ni mtihani kwa nani? Kwa mumewe. Haya pia yalitokea. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano katika Qur'an. Daraballahu mathalan lilladhina amanu daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mke wa Nabii Lut na mke wa Nabii Nuh walikuwa ni mtihani kwa mabwana zao, kwa sababu wao walikuwa sio waumini. Sasa ikawa ni mtihani. Kisha mtihani mwingine ukawa ni wa mume kwa mke ambaye ni Firaun. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Firaun. Mke wa Firaun ikawa ni mtihani kwa nani? Kwa mumewe. Hii mifano hii yote iko katika Qur'an. Kwa hivyo mtu uliye naye, awe ni mtoto wako, ni babako, ni mke wako, ni mamako, pia naye anaweza kuwa ni mtihani kwako. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'an, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun, na tukajalia nyinyi baadhi yenu kwa baadhi muna mitihani, kunapatikana balaa baina yenu, huyu ni balaa kwa huyu, huyu ni balaa kwa huyu. Sasa hilo lote Mwenyezi Mungu analeta ni fitna, Ni mtihani kuangalia, atasbirun, je, utasubiri? Utasubiri wewe kukaa na hali kama hiyo? Kama utasubiri, basi wewe utakuwa minal faizin, na ukishindwa kusubiri, wewe utakuwa umekosa ujira. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Muislamu mambo yake yote ni ya kheri ama yana kheri, na kheri hii haiwezi kuwa kwa mtu mwingine asokuwa muumini. Lazima awe ni muumini ndio mambo yake yote yatakuwa ni kheri, lakini kama si muumini mambo yake hayawezi kuwa kheri yote. Kwa nini? Kwa sababu muumini yuko hivi alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wa sallam, asema muumini idha asabatu khairun ama sarau, wakati muumini linapomfika yeye jambo la kheri, shakara. Muumini huwa anashukuru kila anapopata jambo la kheri, na kule kushukuru kwake fakana khairan lahu, itakuwa ni kheri kwake. Amepata jambo zuri la kheri, akashukuru, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa shukrani yake aliyokuwa nayo baada ya kupatwa na lile jambo. Wa in asabathu dharau, mu'min inapomfika yeye balaa, matatizo, swabara, mu'min huwa anasubiri, hababaiki, halalamiki. Yeye mu'min wa kweli huwa anasubiri inapomfika yeye balaa. Sasa kule kusubiri kwake, fakana khairan, itakuwa ni kheri, atapata malipo na ujira kwa sababu ya kusubiri yale matatizo na balaa ambazo zimemfika. Sasa kama si muumini hawezi, ataweza, atasubiri na atashukuru kwa kheri, lakini balaa ikimfika hawezi kusema alhamdulillah, hawezi, hatashukuru. Kwa sababu gani? Sio muumini. Na kwa sababu atakosa kushukuru, basi sio kheri, itakuwa tayari kwake si kheri yeye. Kwa hivyo cha msingi, matatizo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria na amelipanga kwa kila mwanadamu, lazima litamfika. Sasa linapotufika, cha msingi sisi ni kusubiri na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie tatizo lile ambalo limetufika. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa ni waumini wa kisawasawa na ujira tutaupata wa kusubiri kwa sababu tumefikwa na matatizo. Ama ni la kheri, moja kwa moja tunashukuru tumepata kheri, na kule kushukuru kwetu Mwenyezi Mungu atatujalia kheri kama alivyotuambia, la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru basi na mimi nitawazidishia. Kwa haya machache, muombe Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.